Naitwa Mishi Hamisi Mwashirika, ni mzazi wa Mwanakombo Bahamadi Yusuf. Alifariki mwezi wa pili tarehe 5 saa 2 usubuhi, vile karatasi alivyokwenda ziona hospitali. Ni juzi hiyo mwezi wa 8 tarehe 14 ndio napata hizo habari. Na Mwanakombo alifariki kutoka mwezi wa pili tarehe 5. Sasa nikashangaa kwa nini hawakunielezea kutoka hizo siku. Hiyo ndio uchungu ambao nasikia. Kwa nini hawakunielezea kutoka hizo siku? Nahangaika mchana na usiku na sikupata hiyo salamu kama mtoto wangu ankufa. Sasa ndio nikapata hiyo salamu. Mpaka saa hizi roho yaniuma. Lakini nimeambiwa na watu ambao kwa Saudi Arabia wasema mtoto bado yuko mochari. Kwa hivyo mimi naomba kama Mkenya, naomba hata rais, naomba wakubwa wote wanisaidie mtoto wangu aje nyumbani nimuone angalau nitaingia. Yaani sijui niseme nini. Kile kitu naomba Wakenya, waheshimiwa wote walioko hii Kenya, mimi nawaomba tu mtoto wangu afike nyumbani. Mwanakombo, mimi ndio make Mwanakombo. Inaniuma sana sana sana. Mwanakombo aliniacha watoto wawili, ana miaka 23 kufikia saa hii. Mtoto wangu mdogo hakuondoka akiwa mgonjwa, sikufikiria. Mwanakombo hakujalazwa hospitali hata siku moja. Sijui kitu gani mpaka sasa kimuua, na mpaka sasa inavyosemekana Mwanakombo yuko mocha. Kila kitu naomba nimuone Mwanakombo anaitwa hapa Kenya ni mziki. Hicho ndo ninaomba Kenya, hicho ndo naomba serikali, hicho ndo naomba rais wetu, yoyote atakayomuona, waheshimiwa wangu, Mishi Mboko mahali kokote uliko.
Mwana Juma Hamisi. Mimi ni mkazi wa Likoni. Kiukweli kabisa nilifika Saudi Arabia na nilipata mitihani mikubwa sana, mitihani mengi zaidi. Kiukweli mimi ningependa kuomba ama kuwaambia wasichana wenzangu kwa saa hizi wangesitisha tutafute vibarua, japokuwa hakuna Mombasa yetu na Kenya yetu hakuna, basi tukaange hata viazi mabarabarani, lakini tusijaribu kufuka mpaka twende Saudi Arabia. Kiukweli hakuna raha, ni dhiki na masononeko na kunyanyaswa, kupigwa, kufungiwa chooni, kunyimwa chakula, kunyimwa mshahara wako. Nilikaa Saudia miaka 2 na miezi 6 na walirudisha nyumbani. Tuseme kama si msaada wa familia yangu, nisingekuwa nyumbani saizi na singekuwa saizi mbele yenu niwasimamie. Kwa hiyo
Majina naitwa Naila Abdalla, mwanaharakati wa kutetea haki za kina mama na watoto wa kike. Kama siku hii ya leo tuliweza kupokea kesi ya Mama Mishi katika kuendesha hizi kazi za wakala, kuendesha kazi hizi za agency, na yoyote mabrokers walioko wanaotusikiza, basi kama ni kazi kwenda kuwatafuta watoto wa vijijini, basi ni ikome. Tunaomba serikali iwapo na itakapoweza kuangalia embassy ya Saudia, niwaangalie, ni tathmini, waangalie ni kwa nini visa hivi vinaofanyika wanawake wa Kenya, visa hivi.